Tunaanzia huko nchini Uganda. Hatimaye Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amepiga marufuku safari za nje kwa wabunge kunusuru uchumi. Rais Yoweri Kaguta Museveni amepiga marufuku kusafiri nje ya nchi na posho za ndani kwa wabunge na watumishi wa umma ili kuokoa fedha na kuendeleza sekta muhimu kama mafuta na gesi. Hata hivyo, waziri wa fedha Matia Kasaija amesema serikali haiwezi kupiga marufuku safari zote za nje ya nchi kwa sababu nyingine ni muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Ni taarifa kutoka huko jijini Kampala, Uganda. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amepiga marufuku safari za nje kwa wabunge kunusuru uchumi, huku rais amepiga marufuku kusafiri nje ya nchi na posho za ndani kwa wabunge na watumishi wa umma ili kuokoa fedha za kuendeleza sekta muhimu kama mafuta na gesi. Na taarifa kutoka huko nchini Burkina Faso, zaidi ya wanawake 50 watekwa. Matukio yametokea kaskazini mwa Burkina Faso ambapo wanawake hao wametekwa katika makundi mawili kwa muda tofauti tofauti. Wakati matukio ya utekwaji yanatokea eneo la Arbinda, baadhi ya wanawake walifanikiwa kutoroka na kurejea vijijini. Wanawake wengine wamekuwa wakitembea kimakundi kuingia porini kutafuta matunda na chakula kutokana na uhaba wa chakula. Ni taarifa kutoka huko nchini Burkina Faso, zaidi ya wanawake 50 watekwa. Matukio yametokea kaskazini mwa Burkina Faso ambapo wanawake hao wametekwa katika makundi mawili tofauti tofauti. Na taarifa kutoka huko DR Congo, Mkenya ashikiliwa kwa tuhuma za kutega bomu lililoua watu 10 kanisani. Mamlaka zimetangaza kumshikilia mwanachama wa kundi la ugaidi la Allied Democratic Force ADF kwa madai ya kupanga shambulio la bomu huko Kivu Kaskazini na kujeruhi takribani watu 39. Kitengo cha polisi cha kupambana na ugaidi nchini Kenya ADPU Januari 16, 2023 kimemtambua raia huyo kuwa ni Abdulrazak Muktari Gerard mwenye umri wa miaka 29 kutoka katika kaunti ya Wajir. Ni taarifa kutoka DR Congo, Mkenya ashikiliwa kwa tuhuma za kutega bomu lililoua watu 10 kanisani. Mamlaka zimetangaza kumshikilia mwanachama wa kundi la kigaidi la Allied Democratic Force ADF kwa madai ya kupanga shambulio la bomu huko Kivu Kaskazini na kujeruhi takriban watu 39. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.